Toujours au Salon Bethsaida. Bonjour tout le monde. Good morning everybody. Jambo kwa wote. Leo tena tuko ku Salon ya Bethsaida. Today we have a big surprise. We have big surprise. We are going to welcome our ex-president of Congolese community in Ottawa and Gatineau. Aujourd'hui, nous avons une grande surprise. Nous avons une grande surprise, notre visiteur, M. Justin Materanya, qui était l'ex-président de la communauté congolaise d'Ottawa-Gatineau. C'est une personne que je respecte. Kwa leo tuko na mgeni wetu maalum. Huyo mgeni anaitwa Justin Materanya. Wenyewe walikuwa wamjui, naona Ottawa-Gatineau anajulikana sana, kitu nataka dunia yote imuone kwa siku ya leo, kwa sababu ni mtu tunamheshimia sana na ni mtu anaheshimika sana. Na kwa siku ya leo ndio maana tumewaambia Salon ya Bethsaida itafanya nguvu zake zote, effort zake zote kuinvite ma big personality. Na sisi tuko na privilege. Nous qui sommes ici à Ottawa, nous avons une grande privilège parce que nous avons des personnes très influentes, très intelligentes, très honnêtes et sages. Ok, merci tout le monde. Mais maintenant, on va aller présenter notre président Materanya.
Bonjour.
Bonjour, monsieur le président.
Oui, je m'appelle Monsieur Justin Materanya. Et j'ai été président de la communauté congolaise Ottawa-Gatineau pendant plus de 4 ans, où j'ai servi quand même la communauté. J'ai été votre serviteur et je suis très content. Et quand même, j'ai appris tellement beaucoup de choses de mes compatriotes et ça m'a donné beaucoup plus d'expérience, mais aussi la solidarité entre nous. Voilà.
Ok, merci beaucoup. Monsieur le président, kamata kiti kwanza.
Asante.
Karibu sana ku Salon Bethsaida. Wandugu wapenzi wa Ottawa-Gatineau dunia nzima, napenda niwapresente huyu ni Justin Materanya. Huyu mzee ni mzee mwenyewe anaheshimika sana, anaitwa kwanza Justin. Monsieur Justin. Hii jina ya Justin naona ni jina yenyewe inakuwa nasema jina ndio mtu. Kwa sababu ni jina moja ya leadership. Par exemple hapa Canada, nous avons Justin Trudeau, même dans la communauté autochtone on a Justin Picard. Hata na sisi miaka iliyopita tulikuwa na president wetu alikuwa anaitwa Justin Biatanga. Donc ni jina yenyewe iko fier sana.
Bon, jina hiyo d'abord kwanza nitasema asante, jambo kwa nyinyi wote, nijipresente kwani mkifaransa nitapiga taomba masamahani kidogo, kwani mimi ni msema Swahili na niko fier ya kukuwa msema Swahili, natoka kule Kongo. Jina ya Justin kweli inakuwa ni jina moja mzuri, ni jina ya kusema kama wanasemaka mkifaransa juste one, juste one,
Just one.
just one, juste one, juste un, juste un.
Juste un.
Ile juste un niko mi peke gisi mama na baba balinizala avec yangu différence, avec yangu personnalité.
Juste un.
Ni ile ya kusema wale wote wenyewe kuna ile jina ya Justin, weka wale watu wiko na quelque chose ya un, ya spécifique, ya spécial. Wala jinsi naweza kusema juu ya ile jina ya Justin.
Samahani sana, unajua mimi nakuwa na ile habitude, mtu akishakuwa president sitaki nimshangilie jina. Kuna jina mtu akishakuwa president, pasteur, médecin, jina haitokake hata aliachaga ile fonction. Ndio maana unaonaga mimi nakuita Justin. Monsieur l'ex president, kama tulikuinvite hapa leo ni juu ya kupresente kazi ya jeunesse yetu gisi tunaanza kutoka mwisolma. Hii salon inaitwa Salon Bethsaida. Ni ya jeune wetu, c'est un Congolais. Ni mtu alifika na akafika na ambition na leo anakuja kufungulisha kitu kama hichi. Na tuko na besoin ya mzee kama we, bazee kama we, parce que najua we ni doyen wa université ya Lubumbashi, doyen wa université ya Ottawa. Leo batu kama kuna kuwa na réussite ya masomo, unasikia oh, mbele ya kuingia pale il faut uende kuingia kwanza mu bureau ya Papa Justin, atakupatia conseil ya mzuri, quelque soit pour la cité collégiale, quelque soit pour Carrefour. En tout cas najisikiaga fier na c'est pourquoi tulipata hii initiative, on va inviter Papa Justin akuje kututolea hata neno moya yenye ataweza kuja kutuongezea kwa hii kazi iendelee.
Asante sana ndugu. Jamaa wanasema kaseme cheo ya mtu haishaki. Me ile yote inatokenaga na venye ulifanya. Nitapiga asante kwa nani ya kuona kama mpaka leo ngali wananipatia ile heshima. Ile heshima ya kusema kama nilitumika kama saa vile president wa communauté congolaise ya Ottawa.
Mais aussi nitasema kitu kingine ya lazima. Je suis très fier na niko na furaha sana na hii kazi nimefanya hapa. Unajua wakati nilikuwa niko president, kuna kitu ndio kilikuwa cha lazima. La communauté congolaise iko na mission moya ya muhimu humu, c'était comment kufanya kusudi na sie tukamate fasi yetu mwa hii mwingine tunaita ya Kongo. Na hii kukamata yetu fasi ni ile ndio wanaita intégration. Na ile intégration inapitia mubitu ya mingi mingi. Ya kwanza ni masomo, ya pili ni kazi, ya tatu ni ile bundugu entre sie, ile umoja ya sie. Ile vitu tatu ile ndio itatuma na sie tutaréussir humu, tutapata fasi na watu wengine batatuheshimia.
President anasema avantage mission ya intégration mu Canada ya kwanza ni masomo,
Na ya pili ni kazi, emploi.
ni kazi yenye inaitwa emploi. Ya tatu
Ya tatu ni ile bundugu, ile solidarité entre sie.
naona president iko clair.
Unaona sasa tukishakuwa na ile, tukishafanya ile kitu ile, eh bien communauté yetu itakuwa un respectée, deux tutakamata fasi yetu kama sasa ile fasi yenyewe wanatupatia, na sisi tutakuwa na watu wengine wenyewe watakuwa wanaheshimia. Na ndio maana mimi nasema hii kitu mnafanya hapa ni kitu moja ya lazima sana, puisque na sie inatupatia heshima. Juu fasi kwenye nitapita watasema ile kitu ile habataona huyu mtu mmoja, habataona Kongole moja, wataona ile kitu ni ya Bakongole. Haitakuwa tena ni yake, itakuwa kama sasa tuko tunasikia sasa ile kitu ni ya Baitalia, ile kitu ni ya Bajuifu, ile kitu ni ya Baarabu, ni ya mtu mmoja. Lakini benye banagagner sur le plan, ile ndio naita sema solidarité entre nous, ni si bote tutakuwa na sisi tuko tunagagner. Alors, hii initiative yenyewe mnakamata ya kufungula hii kitu hii, asante, ni kitu moja mzuri na njoo yenye mission ya communauté congolaise. Na mie niko naambia watu, en particulier les jeunes, parce que si tunakuwa na wazee na ile wazee sie tuko tunapungula nyumbani. Mena kwa nyie ba jeunes sasa mkamate hii fasi na kukamata hii fasi kupitia mwingi yenyewe mnatoka mnatufanya hapa, ni sasa unafanya initiative ya kufungulisha ka kitu fulani salon. Kesho kama kila mkongomani ukuwe ulitoka wapi, uwe ulitoka kule kunyuma ama ulizaliwa humu, ukuwe Canadien mwenyewe wewe mwenye kuwa humu, ukuwe Mwarabu, Centrafricain, je ne sais pas africain ou nani, kama hii kitu hii mnapashwa kuifanya kusudi kile hii kitu kikupate akeye ya wale watu wote, na kesho kitatusaidia kwa sisi wote. Kwani kwenye na mimi nitapita watasema muwe mnaheshimia wale wakongomani wale, unaona kitu kenye wanafanya pale cha muhimu, hata kama haunipatia hata mimi insu, lakini ile tu fier ya kusema sema na mimi banasema banataa ile kitu ni ya Kongole na réussir, ile ni furaha sana kwa.
Ah, Monsieur President, est-ce que communauté congolaise Ottawa-Gatineau inajulikana?
Communauté inajulikana, communauté inajulikana, lakini hatuwezi kusema kama hatuna shida. Kuna tatizo fulani fulani, unaona, kuna tatizo fulani fulani, lakini communauté, unaona yetu communauté inakuwa na ile wanaita mnashuka tunapanda, tunashuka donc tunapanda,
Milima na mabonde.
milima na mabonde. Kitu ya kwanza niko natuma hatuendelee zaidi zaidi, si bote tunakuwa ni wapoliticien, ni siasa. Unaona, siasa inatugawanya, kila mtu humu anakuwa ni kitu ya siasa. Ya pili, tuko tunatia ni kitu mwa munene sana kutafuta kwenda kuchanger kule ku Kongo, na japo hiyo hapa sisi hatuyakuwa na kitu kimoya kya kutupatia ile poa, ile heshima ile.
Mais Monsieur President, kama tulitoka kunyumba, kila mtu alikuwa anaomba Mungu nisaidie nifike Ulaya nichange kunyumba. Naona majorité ya watu walikuwa na hizo rêve. Est-ce que ni erreur kuwaza vile vitu?
Ben, je pense ni erreur selon mie. Siwezi kusema kama mimi ndio niko na monopole ya nani. Ni selon mie ni erreur. Ukiangalia histoire ya bale bote wenye walienda Kumakwao kumanchi kwenye balitoka. Kule kwenye balienda kwanza balifaidika. Unaona, ce sont les gens benye wenye wanasema baliréussir kwanza, na wakati mnaréussir kule kwenye mnaenda, ndio sasa mtarudia kwenda kusaidia kule kwenu. Lakini sisi ukiangalia sisi huku tungali tunapiganisha kwa kusema kama tufaidike.
Selon wewe unaona génération ya ngapi ndio tuweza kuréussir kutengeneza kule Kongo? Si ce n'est pas la première génération.
Niko nasema kwa kusema ku génération yetu sisi benye tulikuya, hakuna kitu kenye tunaweza tu ya kusema kama sasa tuna investir munyie ba vijana.
Est-ce que c'est pas Congolais? Non, les Congolais, nous sommes unis.
Bon, si nitoka mkusema sema yenye inatugawanisha ni ile kusema kama tuko divisé par la politique na ile politique ya Kongo.
Mais toute vie, c'est une politique.
Or ile politique ya Kongo hakuna hata mtu mmoja mwenye kuna kula kwa ile politique. Benye biko nakula kwa ile politique ya Kongo ni benye biko wale bakule kule ku Kongo.
Kwa maana hiyo tukuwe satisfait na hizi poulet na mikate ya Canada, tusahau ya Congo.
Siseme kama ni kusahau, ni kusema hivi. Wakati huku sie tunaréussir, kama tunatia kwanza énergie yetu, effort yetu, kama sasa gisi unatoka unaona hii kitu hii salon hii. Mwingine kesho anafungula kama ni compagnie fulani. Mwingine kesho anafungula kama ni anauza kama ni kompani ya magari, anakuwa na kitu. Mwingine iko na mabutiki ya mnene. Kesho unakuwa ni kompani. Tukishakuwa na ile vitu, na kesho utaona tunakuwa nini? Tunakuwa na député. Kesho tunakuwa na nini? Tunakuwa na conseiller wa député.
Donc tunakuwa influent mu Canada.
Tunakuwa influent mle Mkanada. Wakati tunakuwa influent Mkanada, tutaenda kule kwa Kongo, tutakia changer kule Kongo. Mais kama hatuyafanya ile na kunyumba kule Kongo hakuna mwenye atatukamata au sérieux, na huku hakuna mwenye anatukamata au sérieux parce que hatuyakuwa na akili.
Okay, Monsieur le Président. Niko na question.
Ndio.
Secret yako ya réussite kuongoza hii communauté yetu, unajua ni communauté yenye iko très intelligent, madiplôme ya kabambi, vitu vya mingi mingi, mais tant que Materanya mpaka hivi nakumbukaka imwa siku tulikuwa kumazishi quelque part, mwa mtu akasema kule kumazishi bakongole wote wangekuwa kama ule bwana. Mimi tena nikamuuliza nani ule bwana, nikasema Justin Materanya. Sasa hicho kitu kiliniépate. Donc question yangu kenye kilisababisha we uréussir hii communauté mpaka uache jina ya kabambi, parce que Materanya anaitwa le président de tout le monde, kwe kubilio, kuma levée de deuil, kuma mariage, kuma nini, kuma soirée, Materanya iko un peu partout. Materanya c'est le président de tout le monde. Ndio shaka sikia wanasema Materanya de tout le monde. Achagui hapa ni basema Lingala, hapa ni basema Français, hapa ni basema Kiswahili, hapa ni Bachiluba. Kenye kilisababisha wewe kabisa kuwe na hiyo leadership ya kurassembler watu ni nini?
Unaona kila kitu ya nitasema sema naweza nikasema kama ni kipaji Mungu alinipa. Ni kipaji Mungu alinipa na mimi nikakiendelesha kile kipaji. Juu kila mtu yuko na kipaji yake. Na mimi niliendelesha yangu. Na yangu kwa kuendelesha ni nini? Ni mimi napenda communauté. Sasa na communauté isiyo manyumba, ni communauté isiyo mapori, communauté ni batu.
Population.
Ni population.
Sio vitu bali ni mtu.
Unaona, kama napenda communauté maana napenda watu, sipendi vitu, sipendi manyumba, ile ni oui, ça fait partie ya nani ya ile communauté, lakini communauté ni batu. Unaniuliza juu ya secret. Secret nyingine ya pili, unapaswa kuwa disponible. Ya tatu, unapaswa kuwa na sikio ya kusikia.
Mais disponibilité, président, mimi naona on ni compliqué kwanza parce que tout le monde est tellement occupé dans ce pays. On a trop de choses à faire. Récupérer les enfants à la garderie, aller au travail, à l'école, faire comme ça, faire comme ça. Et tout qu'on a courir nyuma.